Oh, kuna watu wasiopenda maendeleo, ukiwa nacho cha wauma ndani kwa ndani, achana nao waepuke haraka sana. Na wapo.
Naam, mtazamaji basi hahitaji kutambulisha, hajitambulisha mwenyewe, ni msanii maarufu kutoka mjini Mombasa mkoani Pwani, Nyota Ndogo, na studioni yuko naye James Gogosimo. Karibuni katika studio zetu za KTN Weekend, na mnaelewa katika sehemu ya Kenya Halisi tunazungumzia Nyota Ndogo, umepotea sana.
Asante sana. Najua
Kwanza moja kwa moja, hebu tueleze, kuna uvumi kwamba umempata kibondia, umepata sabuni ya roho. Kuna ukweli wote?
nimempata sabuni ya roho kwa kweli, kwa kweli, yani naweza kukwambia nina furaha.
Naam. Aha. Naam.
Yani hata kuna wengine wanasema kwamba nimenenepa.
Aha.
Jamani, nimenenepa kwa sababu nina furaha, maana hata ukala vipi na hauna furaha ndani ya moyo huwezi kunenepa.
Kwa raha zako. Aha. Naam.
Kwa hivyo naweza kusema kwamba nimeridhika.
Umeridhika. Wenyewe wanasema kipendacho roho ni dawa.
Kabisa.
Aha.
Kabisa. Kabisa, hapo umesema ukamaliza.
Miaka mingi Nyota Ndogo mimi nimekujua kuanzia nyimbo hiyo, kuna watu na viatu. Unajua wasanii wengi wamekuja wakaimba imba kidogo wakapotea, lakini kila siku Nyota Ndogo unatulia kidogo kija na kibao kinashika, unatulia kidogo kija na kibao kinashika. Siri ya kuimarika hasa kwa msanii kutoka pwani kama wewe, maana wengi wako pwani lakini hawasikiki. Ni nini?
Kitu ambacho naweza nikasema Mwanaisha ni kwamba kitu ambacho wasanii hawajui ni kwamba unaweza ukawa mwanamuziki mzuri sana, lakini kama hauna heshima ni ngumu kudumu.
Naam. Mhm. Naam.
Kwa sababu kuna mtu atasema yule msanii ni mzuri tumuite, hapana, tabia yake mimi sikuipenda mara ya mwisho nilipomchukua.
Mhm. Naam. Mhm.
Alafu kitu kingine ni kwamba hebu tutunge nyimbo ambazo zitawapendeza wadogo na wakubwa.
Naam.
Kwa sababu mimi naweza kukwambia hadi sasa mimi nala mavuno ya watu na viatu na nibebe.
Aha. Naam.
Kwa sababu nikiimba nibebe ni nyimbo ya mapenzi, lakini bado baba na mama na mtoto wanaweza wakakaa wakasikiliza yale mapenzi ambayo yameimbwa mle ndani.
Mhm. Aha.
Sio lazima tuimbe kwamba mpenzi wangu ana mahaga makubwa.
Usiimbe sana. Hebu tupe, tuseme sana, tupe kionjo kidogo ya Nibebe, kwa kukumbusha tu utamu wa kibao Nibebe.
Nakupenda sana sitoficha, kama kukupenda ni makosa, sitaki kuwa sawa duniani, kwani nakupenda sio siri, wengi wakiyaona kwa macho, machozi yatoka kila siku, sitochoka mimi kukupenda, watakaosema na waseme.
Aha, mpenzi wako ni mgeni, ni si Mkenya.
Sio Mkenya.
Aha, kwa nini ukaamua kuvuka bara mbali huko na kuna jamaa wazuri wazuri hapa nchini ama hawakukuvutia?
Wapo tele, ule ukweli.
Aha. Naam.
Wapo tena wengi sana hapa kwetu, tena wazuri, lakini hapo ndipo nilipoangukia.
Naam. Walipoangukia. Harusi lini hapa ishafanyika?
Nitakualika, subiri.
Utanialika. Kwa hivyo wale ambao walikuwa otea washachelewa jamvini, wali umelio.
Tuseme hivyo. Tuseme hivyo.
Naona kibao chako juzi kwenye YouTube kizuri, baridi.
Kabisa. Baridi naliza, baridi naumiza. Kwanza kabisa sio kibao changu, ni cha Amur.
Ulifanya collab. Naam.
Nilifanya na Amur, kijana mtunzi ni mdogo, lakini ukisikiza maneno yake utafurahi.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Aha. Haya, katika ile kumalizia, kabla hujatuimbia nyimbo yako mpya leo Mapanya, uliweka picha ya risasi mabunduki katika kurasa yako ya mtandao. Kwa nini?
Ukweli ni kwamba naweza kusema ni kwamba wanawake wamekuwa wakivuliwa nguo.
Aha.
Sio kwamba sisi ni wanamuziki tu tunafaa tushughulike na mambo ya wanamuziki. Yule aliyevuliwa nguo ni shabiki wa Nyota, ni shabiki.
Aha. Naam.
Umeona?
Mhm.
Mara ya kwanza, mara ya pili tunaona watu wanavuliwa nguo na hakuna kitu ambacho kinasemwa.
Naam.
Rais alipojitokeza akasema ulinzi unaanza na wewe mwenyewe.
Mhm. Naam. Ukaeka picha bang.
Nikaweka picha pam. Unaona? Kwa sababu gani?
Aha. Naam.
Ulinzi unaanza na wewe.
Mhm.
Mimi nimeweka na nikaandika tu pale maneno ambayo yanaenda yakizungumzwa.
Naam.
My dress my choice.
Kabisa.
Umeona?
Ehe.
Sikuelewa kwa nini watu walinipiga vita ama nini, lakini kuna message ambayo nilikuwa naituma kwamba ala, ulinzi unaanza na wewe.
Aha. Na mimi. Hai, kibao Mapanya. Kwa nini Mapanya? Ujumbe wake ni upi? Kwa haraka haraka ili tupate fursa kwenda hapa mbele, akianza taratibu uweze kutuimbia.
Kwanza kabisa Mapanya nimeitunga kwa sababu kuna wasanii wengi ambao walikuwa ni wazuri kitambo ambapo saizi hawapo.
Naam.
Na mara nyingi unaweza ukapata kuna msanii, niliona msanii anauza njugu, nikaona msanii mwingine ni conductor, ambapo jambo ile sikulifurahia, na ukaona msanii kama yule hamulikwi, na wakati huo wa nyuma alikuwa anamulikwa kwa uzuri.
Naam. Naam. Kwa namulikwa.
Kwa hivyo nikasema wacha niimbe nyimbo kwa sababu kuna watu walikuwa wanamzingira wakati ule alipokuwa juu, na sasa Hizi hawako nao tena, wala hawataki kushughulika kwa nini ni conductor.
Aha. Naam.
Kwa hivyo nikaamua tu kuonyesha kwamba sio kila anayekutolea meno ni rafiki yako.
Naam. Haya, Nyota Ndogo, uwanja wako James Gogo Simo, moja kwa moja.
Mapanya.
Mtazamaji, basi tupate kibao kipya cha Nyota Ndogo alikizindua wiki jana, kinaitwa Mapanya.
Binadamu hawana wema, ukiwa nacho muna share, ukikosa watakucheka, wanasema yule karibikiwa. Mimi nimechoka na unafiki, kila mara nikiwa na dhiki, wa kwanza kunidhihaki. Umekuwa kama panya wa uma ukivivia, umekuwa kama mwanga huyo, usiku kunitembelea huyo, unaficha ya kwako, ya kwangu wanipakazia. We unaficha ya kwako, ya kwangu wanipakazia. Binadamu hawana wema, ukiwa nacho muna share, ukikosa watakucheka, wanasema yule karibikiwa. Binadamu hawana wema, ukiwa nacho muna share, ukikosa watakucheka, wanasema yule karibikiwa. Rafiki rafiki oh, wakati wa raha, wakati wa shida anakimbia. Rafiki rafiki oh, wakati wa raha, wakati wa shida anakimbia. Ukiwa mnafiki usinifate, ukiwa rafiki nitakuchunguza. Ukiwa mnafiki usinifate, ukiwa rafiki nitakuchunguza wewe. Ukiwa mnafiki usinifate, ukiwa rafiki nitakuchunguza wewe.
Santa bibie, mashairi mazito. Tabia za panya kuma na kuvivia. Mtazamaji, Nyota Ndogo huyo na kibao chake kipya Mapanya, tunakipata wapi?
Nimeshamaliza album na naweza kusema kwamba album yenyewe itatoka wiki ijayo.
Naam.
Na uzinduzi wa video, maana nimefanya na msanii Kala Moto wa hip hop, watu najua watashangaa, lakini nilimsikiliza nikapata ni msanii wa hip hop wa kivyake.
Gitaa ushajua kucheza sasa?
Bado najifunza, lakini ukiimba nje nitakufuata. Nikisikia nyimbo na naishika nacheza ile nyimbo.
Naam.
Kwa hivyo siwezi kusema kwamba gita naweza nikalicheza kabisa kwa sababu bado najifunza.